Ni kumtazama Jean Othos Baleke na wameshaanza kona fupi. Shomari Kapombe anazungusha kona nzuri kabisa. Wow!
Dakika ya pili tu ya mchezo, Henock Inonga Baka anapiga kichwa, anaingia kambani. Dakika ya 32, Kibu Dennis Prosper anapiga muti moja, inazaa goli. Mechi inamalizika, Yanga amekufa kwa goli hizo hizo mbili, alama tatu zinaondoka. Vuta picha, wewe ni Nasreddine Mohamed Nabi au ni Roberto Robertinho na unatamani wachezaji wako wajifunze kitu kutokana na magoli hayo mawili. Twende pamoja, twende tukayachimbe magoli hayo kiufundi. Twende tukaone ni mchezaji gani alikuwa bora na nani alifanya makosa na kwa nini. Kumbuka hapa ni ufundi tu, na kuhakikishia Simba na Yanga zote zikiyatazama magoli haya katika jicho hili, basi zitajiimarisha zaidi kiulinzi na kiushambuliaji. Je, unajua mbinu za kukaba, kujilinda na kushambulia kupitia mipira ya kutenga kama kona?
Je, lile goli la Kibu Dennis kiufundi unaweza kuliweka katika mzani gani?
Twende sawa. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Simba inapata kona. Sina uhakika kama ilikuwa ni kona halali au Mohamed Mkono hakuona vizuri.
Lakini twende tukaione kona yenyewe.
Wakati Saido akiwa nyuma ya mpira kwenye kibendera, Jonesia Rukia anakimbia kwenda kusuluhisha jambo kabla ya kona kupigwa. Kiufundi goli lilianzia hapa. Simba wanatumia faida ya Yanga kuto concentrate, wanaanzisha kona. Katika hili wachezaji wawili wamefanya jukumu lao la awali kwa ubora mkubwa. Saido Ntibazonkiza na Shomari Kapombe wanafanya mawasiliano ya haraka, wanaelewana na kukubaliana. Hii sio kwa bahati mbaya. Unalikumbuka goli la Simba dhidi ya Nkana Red Devils?
Free kick.
Wakati Nkana wakizozana na refa, Hassan Dilunga anaanzisha mpira haraka. Chama anafunga goli la kideoni, Simba inafuzu hatua inayofuata. Hii ni dalili ya kwanza kwa timu kuwa na utayari muda wote, kuwa na kiu ya kuandika goli, lakini pia kutumia faida ya timu nyingine kuzubaa. Hilo lilikuwa moja. Jambo la pili muhimu, tazama huu mkao na mgawanyiko wa wachezaji wa timu zote mbili. Kinamba, Yanga wapo 11 kukaba kona, Simba wapo 6. Wote wamejigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni hili langoni, Yanga wapo watano ukimjumlisha golikipa. Kundi la pili ni hili, Yanga wapo 6, Simba wapo watano. Tazama hapa, kundi hili wachezaji wa Simba wanaigiza kutolitaka eneo hili la wazi, wanajifanya hawapo.
Muda huo huo mtazame huyu.
Yupo katikati ya kundi la Yanga bila kuonyesha dalili zozote za kuhangaikia maeneo ya wazi. Kiufundi light kama Kapombe asingeenda pembeni kuomba mpira na kona ingechongwa katika mazingira haya, kusingekuwa na matokeo chanya kwa Simba, kwa sababu kwa mkao huu Simba hawakuwa na nafasi ya kupata japo faida na urahisi wa kupokea kona. Mikimbio ya Kapombe pembeni inamfanya Morocco naye kwenda kumzuia. Mikimbio ya Kapombe inawafanya Yanga haraka haraka kuvuruga mipango na umbo lao la kiulinzi ili japo kuendana na uharaka au shtukizo la Kapombe.
Haya, twende tuone.
Tazama mikimbio na akili za wachezaji wote wa Yanga. Sio kumkaba mtu bali ni kukaba mpira. Hawa wote wanne wanamwaza Kapombe. Hawa watatu nao wanamwaza Kapombe. Mchezaji mmoja pekee huyu hapa ndio somehow anajaribu kumzuia Chama. Kwa kuwa wote wanamwaza Kapombe, mtazame Inonga. Anapata eneo la wazi la kupiga hatua kadhaa, kuruka akiwa huru mbele ya Romalisa Mutambala na kufunga. Kitendo cha wote kumkaba Kapombe kwa macho, Mutambala hakumuona kabisa Inonga.
Yeye mwenyewe ameshangaa. Hapa acha niongee kidogo na Yanga.
Dhidi ya Azam FC, mchezo wa kwanza ligi kuu Tanzania bara, Yanga inafungwa goli mbili za staili hii. Dhidi ya Real Bamako inafungwa tena. Dhidi ya Vipers, siku ya Mwananchi, inapigwa kona, inaingia yenyewe. Katika dabi hii nayo inazaa goli la mapema, goli lililowachanganya kwa haraka zaidi. Yanga ya Nabi inakaba kona kwa kutumia zonal marking, yaani inakaba ukanda kwa kuhakikisha inakuwa na idadi kubwa ya wachezaji. Nabi Anaamini kuwa idadi kubwa ya wachezaji inatoa uwezekano mkubwa kwa wachezaji wake kufanya uokozi. Anatumia hesabu za probability. Hii ni njia nzuri, lakini haitoi matokeo ya uhakika bila kuhusisha njia ya man to man marking, yaani kukaba ngada tungada, mtu na mtu. Yanga hili ndiyo hawajawahi kufanya kabisa, na ndiyo maana Lomalisa mwenyewe anashangaa imekuwaje na Inonga katoka wapi hadi anafunga, bila kujua Inonga ametoka mbali, kapiga hatua kadhaa, kakusanya nguvu, kajipa hadi nafasi ya kuruka akiwa huru. Huwezi muona Inonga kama hukabi man to man. Wito wangu, Nabi lazima abadilike, atumie zonal marking kwa kuiunganisha na man to man marking. Lakini pia wachezaji lazima wawe na concentration muda wote. Hili goli ni uzembe wa hali ya juu. Goli la pili.
Njia za kupita Juma Shaban kwenye pressure, Kibu Dennis anaweka mguu sasa. Kibu Dennis Prosper, Kibu Dennis, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Ni Rastaman anasema no one can stop reggae. Wananchi wanaimbishwa reggae hapa, muziki maarufu duniani kote. Dr. Karl Yaucho, jicho linamshangaa Mwananzala Hussein Makubi anashangaa, shabiki wa mwananchi huyu. Mama amekuwa bulbul. Kibu Dennis amepeleka shuti kali kabisa kwa goalkeeper Djigui Diarra, screen protector, akaiona jehanamu hapa, njozi inayotisha, akaona cheche. Hii ni bunduki ya kigaidi kweli kweli. Kibu Dennis.
Hili goli ni la kimkakati zaidi. Jobu anatoa pasi pembeni kwa Juma Shaban. Tazama Simba nusu ya uwanja ina wachezaji watatu lakini wana presi. Huyu ni Chama anampresi Juma, huyu ni Saido naye anafanya pressing. Shinikizo la Chama kwa Juma linamfanya atoe pasi ya ndani bila kuangalia.
Acha kidogo tumjadili Chama na Juma.
Unakumbuka goli la kwanza la Vipers dhidi ya Yanga siku ya Mwananchi? Juma anapewa pass, anachelewa kutoa pass, anapiga back pass bila kutazama anampa nani na hata kumpa adui. Dhidi ya Simba anafanya tena kosa kama lile lile kwa staili ile ile.
Hii ni nini?
Kwanza, Juma sio mchezaji mzuri chini ya presha kubwa. Automatiki hutoa maamuzi ya ajabu kama sehemu ya kujihami. Juma hana uthubutu wa kumpita adui, mara nyingi huopti kupiga back pass kama hizi. Lakini pia huwa anajiuliza, hivi huwa anaona aibu kutoa nje hadi anaupiga ndani bila uhakika? Kanuni za beki wa pembeni ni kuokolea mpira pembeni kwa kuutoa nje na wala sio kuokolea ndani kama anavyofanya Juma. Hii ni mistake, ni kosa kubwa sana kiufundi.
Turudi kwa Chama.
Goli dhidi ya Raja ugenini ni matokeo ya pressing. Goli hili pia ni matokeo ya pressing kutoka kwake. Chama amebadilika sana. Hapa inabidi nimpongeze sana Roberto Robertinho. Hatimaye Chama kawa pressing machine. Anatoka kutoka kuwa Chama laini laini kuwa Chama mtukazi. Roberto Firmino na Mo Salah kabla ya kutua Liverpool hawakuwa wazuri kwenye pressing, lakini Klopp amewabadilisha na kucheza kama anavyotaka yeye. Roberto naye anastahili pongezi. Binafsi namuona kama ni kocha mwenye taswira halisi ya Simba inavyotakiwa kuwa, na kila siku anajaribu kumbadili kila mchezaji kuwa kama anavyotaka Simba iwe. Kwa hili anastahili pongezi.
Acha turudi kwenye goli sasa.
Pasi ya Jumaa inapigwa ndani. Tazama, huyu ni Bakari Nondo na huyu ni Kibu Dennis Prosper ambaye muda huo alishuka chini kusaidia ulinzi. Mpira ni huu hapa. Unadhani ni nani angetakiwa kuwa wa kwanza kufikia mpira huu? Uzito wa Nondo dhidi ya spidi ya Kibu Dennis unamfanya kutoufikia mpira kwa wakati. Ukiachana na spidi ya Kibu, kuna kitu kinaitwa utayari na game concentration. Kibu alikuwa ameshuka ili kusaidia ulinzi, lakini muda huo huo alikuwa anaufuatilia mpira uliko na kinachoendelea, na ndiyo maana alipoona kuna nafasi ya kushambulia kwa kushtukiza alikuwa tayari kufanya hivyo. Hii ni kinyume na kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Hadi kufikia hapa ni goli tayari, kwa sababu ni 4 against 2.
Kibu anauvuta zaidi mpira, alikuwa na nafasi ya kutoa pasi kwa Baleke na wenzake, akachagua kupiga na akafunga. Tazama, Djigui Diarra alikaa katika engo nzuri ya kuokoa mpira, lakini shida ilikuwa ni kasi ya mpira kuwa kubwa maradufu. Ukisikia bonnet ndio hii sasa.
Turudi kwenye wazo kuu la goli.
Hadi Kibu anafunga goli hili kuna vitu vikuu vitatu. Kwanza, kukaba kwa nguvu kuanzia juu. Kwenye mpira wa kisasa pressing ipo ya aina mbili. Kuna ile kukaba ili kuwazuia wapinzani wasipige pasi za mbele kuelekea langoni kwenu. Halafu kuna ile ya kupress ili kushambulia. Hii kitaalamu huitwa ambush pressing. Hiki ndicho Simba wanakifanya, wana press ili wakupokonye na wakushambulie kwa haraka. Aina hii ya pressing huambatana na mashambulizi ya kushtukiza. Simba kimataifa katika michezo ya kundi C wamefanya hivi mara tatu, na hii ni moja kati ya mbinu inayoweza kuipa timu goli muda na saa yoyote mbele ya mpinzani yeyote. Tatu, mikimbio sahihi ya wachezaji na maamuzi. Unahitaji utayari wa kupress kama alivyofanya Chama. Unahitaji maamuzi sahihi kama Kibu kuona nafasi ya kufanya kilicho bora zaidi. Lakini pia ile mikimbio sahihi, hata kutengeneza idadi ya 4 against 2 ni dalili ya kwanza ya ubora katika vipindi vya mpito. Kiujumla, magoli yote mawili ni mazuri na ya kiufundi. Niambie, ni goli gani kwako ni bora zaidi na ulipoliona ulifurahia sana? Ichangie SoccerData leo ili kesho tuendelee kukuletea mawe kama haya katika ubora mkubwa zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.